Verse 5 to 16. Acts chapter 12 verse 5 to 15 to 16. Na Mungu ataenda kutubariki. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza, la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi."
Amen.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akakimbia, akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kufungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kichwa kia neno siku ya leo ni kwamba Mungu anaenda kushangaza mtu.
Hallelujah.
Mungu anaenda kushangaza mtu. Tunaposoma Biblia hapa tunasoma habari ya Petro. Petro alikuwa amefungwa na mfalme Herode, na maandiko yanatushuhudia ya kuwa mahali alikuwa amefungwa, alifungwa na akawekwa kati ya maaskari wawili, na kando ya hizo milango zingine zote ambazo zilikuwa zimewazunguka kote kulikuwa walinzi, walikuwa wameweka walinzi ili Petro asiweze kutolewa mle gerezani. Haleluya.
Amen.
Alikuwa pale hakuwa anatumaini, hakuna mtu angeweza kumtoa pale isipokuwa Mungu mwenyewe angetenda muujiza kwa njia yake ili aweze kutolewa mahali pale. Maana security ambayo ilikuwa pale ilikuwa kali, ulinzi ambao ulikuwa pale ulikuwa kali sana, angewezeshwa kutoka pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna Mungu ambaye anayemshangaza mwanadamu.
Hallelujah.
Mahali unajipata umeweka, wamejenga fence, wanasema hapa hautatoka. Mahali umejipata unaangalia mbele, mahali ulikuwa unaenda ni kama hakuna njia. Unaangalia nyuma, mahali ulianza kurudia ni kama hauoni utarudi wapi. Unaangalia kando na kando ni kama hakuna msaada.
Mpendwa, nimekuja kutia moyo mchana wa leo ya kuwa Mungu anaweza kukushangaza.
Hallelujah.
Maandiko anasema yule kijakazi Roda, wakati Petro alitolewa, yeye mwenyewe Petro kwanza hakuamini ya kuwa ametolewa. Anasema aliona ni kama maono.
Amen.
Wakati malaika alikuwa anamwambia vaa viatu, vaa mshipi, simama na uende, alikuwa anafikiri anaona maono. Hakuwa anaamini ya kuwa kweli ni mambo ambayo Mungu anatenda.
Amen.
Na maandiko yanashuhudia ya kuwa wakati alipopisha ile mlango, yule kijakazi Roda alikuja akasikiliza na akaitambua sauti ya Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaitambua sauti ya Petro. Biblia inasema kwa sababu ya furaha Roda alikimbia akachanganikiwa, hakufungua mlango. Alikuwa amekimbia anachanganikiwa. Walikuwa pale wakiomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, lakini wakati aliposikia mlango inabishwa, akili zao hazikuwa wanajua kama Petro anaweza kukuja, maana walijua mahali Petro alikuwa vifungo vilikuwa mingi, mahali Petro alikuwa security ilikuwa kali.
Oh, yeah.
Walisahau kama kuna Mungu ambaye walikuwa wanamuita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Isaka, Mungu anayeshangaza watu kwa mambo makuu.
Amen. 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 Amen.
Alikuwa akisikiliza maombi yao, naye alituma malaika huko gerezani akamleta Petro mpaka hapo kwa mlango, naye Roda akachanganikiwa kwa sababu ya furaha.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuchanganikiwa mchana ya leo, sababu Bwana anaenda kutenda jambo jipya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mama anaenda kuchanganikiwa mchana wa leo kwa sababu ya furaha ya yale Bwana anaenda kutenda.
Hallelujah.
Kuna mzee ako pale amelia siku nyingi, anaona maisha yake ni kama haina maana, anaona maisha yake ni kama yanadharauliwa.
Amen.
Na kutangazia siku ya leo, Bwana anaenda kushangaza.
Yes.
Bwana anaenda kukupatia furaha, unaenda kurukaruka tena, unaenda kuchanganikiwa kama Roda kwa sababu ya muujiza ambao Mungu alitenda.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mkuu. Tunasoma hapa, kuna habari ukiangalia katika Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 3 ukisoma moja hapo kuelekea hapo chini, kuna habari ya yule kiwete ambaye alikuwa anakaa katika mlango mzuri. Unaposoma Biblia, yule kiwete hakuwa amerogwa na mtu ili awe kiwete. Yule kiwete hakuwa amegonjeka wala ni polio wala ni magonjwa yoyote ikamfanya kuwa kiwete. Biblia inashuhudia alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Mara nyingi wanadamu tunazoea kuhesabu miaka, tunazoea kuhesabu masiku, tunazoea ni miaka ngapi nimekaa na hii shida, ni miaka ngapi nilimaliza shule sijapata kazi, ni miaka ngapi nimekaa kwetu sijaolewa. Mpendwa, anakuja kutangazia siku ya leo, huyu kiwete alikaa, alizaliwa akiwa kiwete, alikuwa kiwete tangu katika tumbo ya mama yake, lakini sababu huku juu mbinguni kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu anayeshangaza watu.
Yes.
Kuna Mungu anayerejesha heshima ya watu.
Yes.
Kuna Mungu anayepatia watu tumaini.
Yeah.
Siku moja hiyo kiwete hakuamini.
Amen.
Alichukuliwa, Biblia inasema alikuwa anachukuliwa asubuhi akipelekwa katika ule mlango mzuri, maana watu walikuwa wanakuja wengi kuja kumuomba Mungu, na anajua hawa ni Wakristo, nikienda pale watanisaidia.
Aha.
Kila mmoja alikuwa anakuja pale, watano anampatia, wa 10 anampatia, wa 20 anampatia. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake kawaida. Lakini siku moja, siku moja wapendwa, kuna yule Mungu ambaye haangalii miaka ni ngapi umeteseka.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yesu ni Bwana. Yes.
Kuna yule Mungu ambaye hana ubaguzi juu ya mwanadamu yeyote.
Yeah. Hallelujah.
Kuna yule Mungu ambaye akitaka kukubariki haulizi mtu mwingine, ambaye akitaka kukubariki hataita kamiti aseme mnaona aje, mimi nataka kubariki Ronald, mnasema nini?
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Uh-huh. Ah. Hakuna kamiti.
Baba hataita kamiti, akitaka kuamua anaamua.
Hallelujah. Amen.
Siku moja alitembea Petro na Yohana kama kawaida, wameamka asubuhi wanaenda kusali.
Amen. Uh-huh.
Kiwete ako pale anatarajia kupata $20 kwa Petro. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya ajabu.
Amen.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya ajabu.
Yes.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya mshangao.
Hallelujah. Yes.
Maana kiwete alishangaa.
Amen.
Alishangaa Petro na Yohana wakamtazama. Biblia inasema wakamkazia macho, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho utapokea.
Uh-huh. Amen. Amen. Yeah. Amen.
Pokea na uende katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tulilo nalo ni jina la Yesu.
Amen.
Mchana wa leo niko na jina la Yesu.
Amen.
Mama uliyetesa umelia miaka mingi, huku juu mbinguni kuna Mungu anayeshangaza watu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Mama uliye mjane, unadhulumiwa, umeteseka, watoto wanakosa school fees, watoto wanahangaika, wanakosa tumaini, na kutangazia ya kuwa kuna Mungu.
Uh-huh. Uh-huh.
Mbinguni, anayesikia kilio cha wajane.
Amen, amen. Yes.
Kuna Mungu huku mbinguni, mama wa Sara, Mungu wa Sara, Mungu wa Ana anaenda kubariki mama.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Amen, amen.
Haijalishi umekaa miaka 10 bila kuzaa, haijalishi umeeneza miaka 40, haijalishi umeeneza 45.
Amen, amen. Hallelujah. Yes.
Mungu anapotaka kubariki ataangalia miaka.
Amen.
Mungu ndiye anapeana watoto duniani.
Amen, amen. Aha.
Hakuna factory ya watoto, hakuna mtu ana knowledge ya kutengeneza mtoto.
Amen. Aha.
Anayepeana watoto ni Mungu.
Amen.
Yeye achelewi wala hakuji haraka, atakuja kwa wakati unaofaa.
Amen, amen. Amen.
Alikuja kwa yule kiwete ambao tangu kutoka katika tumbo ya mama yake alikuwa hajatembea.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo siku maandiko yanasema kiwete alifurahi, kiwete alirukaruka, kiwete alishangilia, maana maisha yake yalibadilika.
Amen. Yes. Yes. Oh, Yesu ni Bwana.
Mungu akashangaze mtu siku ya leo.
Amen.
Mungu akakushangaze wewe tasa siku ya leo.
Amen.
Mungu akakushangaze wewe yatima, unateseka, unazulumiwa, hakuna yule anakujali.
Amen. Amen.
Jua ya kuwa kuna Baba ambaye anajali yatima.
Amen. Yes.
Haijalishi watu wanakuona huna maana, haijalishi unanyimwa chakula mahali unaishi, haijalishi hawashughuliki na masomo yako, jua kuna Mungu, kuna Mungu juu mbinguni.
Yes. Oho, tulikuwa tunanyimwa chakula. Oh, mbinguni kuna Mungu.
Siku atakuja kukuinua, atauliza wale watu unakaa na wao.
Kuna Mungu mbinguni. Tulikuwa tunanyimwa chakula.
Siku atakuja kukuinua, ataita watu aulize consultation, atakuja tu na anakuinua.
Oh,
Wewe zidi kumtazama. Biblia inasema walikuwa wakiomba kwa juhudi.
oh, Baba wa utukufu, mwenye kutenda mambo ya ajabu.
Wakati Petro alikuwa gerezani, walikusanyika wakiomba kwa juhudi.
Oh, ni wewe Ni nani tena Bwana?
Kuomba kwa juhudi ni kuomba kwa bidii, ni kuomba asubuhi, kuomba mchana, kuomba jioni.
Yes. Yes.
Mpendwa, ni kama kupanda mbegu.
Aha.
Unapopanda mbegu usipande mara moja.
Hallelujah.
Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana hujui ni gani itamea.
Oh, yes. Yes. Amen, amen.
Wapendwa, nawatia moyo, usikate tamaa.
Amen, amen. Ehe.
Mpendwa unayelia, usikate tamaa.
Ehe.
Mama unayefika mwisho, usikate tamaa.
Hallelujah. Yes. Yes.
Baba uliye pale unadharauliwa, usikate tamaa.
Oh, wewe ni Bwana. Yes.
Mungu anaenda kukushangaza na kukurudishia heshima iliyopotea, na kukurudishia afya iliyopotea, na kukurudishia amani iliyopotea, anakurudishia watoto waliopotea, maana ni Mungu wa ajabu.
Amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tuzidi kumtazama huyu Yesu, maana yeye hachelewi wala hakuji haraka, atakuja kwa wakati unaofaa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Wamisri uliowaona jana hautawaona tena, maana anapofika maisha yako haitakuwa vile tena.
Oh, Amen.
Maana anapofika maisha yako haitakuwa vile tena.
Uh-huh. Amen.
Yesu anapofika hiyo machozi itakauka.
Amen.
Yesu anapofika utarukaruka kwa shangwe kama yule kipofu.
Amen. Yes. Yelelele sema mfalme.
Yesu anapofika utashikwa na mshangao kama jinsi Roda alivyochanganyikiwa na furaha.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Mungu wa ajabu, Mungu mwenye kutenda makuu.
Tuzidi kuomba kwa juhudi, tuzidi kumpenda huyu Yesu, tuzidi kumngojea Baba, tuzidi kumkaribia.
Yes. Yes. Yes.
Upendo usichoke, upendo usitoke.
Hallelujah. Amen, amen.
Mama mjane usichoke, mtoto yatima usichoke, mama uliye tasa usichoke, mama uliye katika ndoa iko na matatizo, furaha hakuna, amani hakuna.
Yes. Yes. Oh, yeye ni Bwana. Anaweza. Yes. Yes. Aha.
Mungu akushangaza watu wanakuja.
Amen, amen.
Tazama milimani, amani inaenda kurejea.
Amen. Amen.
Amani iliyoibwa na huyo mwovu inaenda kurejea.
Aha. Amen.
Upendo uliopotea unaenda kurudia, maana Mungu wa urejesho anakuja.
Yes. Oh, Yesu ni Bwana. Asante Yesu, asante Yesu.
Mungu mwaminifu ambaye ahesabu miaka ya mateso yako, ahesabu miaka ambayo ulimaliza shule bila kazi.
Oh, wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana.
Yeye anakuja kukubariki kwa sababu yeye ni Baba.
Oh, yeye ni Bwana.
Wewe mtumainie yeye, wewe mtegemee yeye, wewe muangalie yeye.
Yeye abadiliki.
Omba kwa juhudi, omba bila kuchoka, omba bila kukata tamaa, maana Mungu wetu anaweza.
Yeye ni mfalme wa ajabu. Oh, wewe ni Bwana. Yes. Amen, amen.
Upendo anakutia moyo, upendo anakutia moyo.
Yes. Amen.
Dada unayenisikiliza, umekaa umekosa ndoa, wenzako wote mlizaliwa pamoja, ni kama wote wameolewa, unasema wewe umechelewa.
Ehe. Ehe.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Amen. Amen.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Amen.
Mke mwema anatoka kwa Mungu, mume mwema anatoka kwa Mungu.
Hallelujah. Amen, amen.
Baba ataleta mume wako angali namtengeneza.
Hallelujah. Amen.
Baba ataleta mke wako angali namtengeneza.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Utarukaruka na kufurahi, utashikwa na mshangao, utashikwa na kuchanganyikiwa kwa sababu ya furaha, maana Baba anakuja.
Amen, amen. Oh, yeye ni Bwana. Amen. Amen.
Mpendwa, mtazame Bwana.
Amen.
Mama, omba kwa juhudi, Yatima, omba kwa juhudi. Una baba, umesema nimesoma, nimefika tu standard 6, hakuna pesa ya kuendelea masomo, maisha yangu itakuwa namna gani?
Amen.
Na kutangazia kijana, maisha yako sio masomo.
Hallelujah.
Maisha yako iko mikononi mwa Bwana.
Yes, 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 yes.
Maisha yako iko mikononi mwa Bwana.
Yes, yes.
Mimi najua mtu alikuwa rais ambaye alifika standard 6 na alikuwa standard 6, alifika pale na akakuwa rais. Baba akamuinua, baba akamsaidia. Alikuwa anasema mimi sijasoma.
Uh-huh.
Alisoma wakati ako kwa kiti ni rais tayari, na hata alitoka mpaka sasa hivi tunamtambua kama rais.
Amen, amen. Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Mara nyingi tuna mipango tunajiwekea.
Uh-huh.
Mara nyingi kuna vikwazo ambao tunaweka.
Uh-huh.
Mara nyingi tunaangalia, mimi hata sijasoma, hii kazi hata nikiipata hawezi kunipatia.
Uh-huh. Uh-huh.
Mimi hata sijasoma, nikienda kwa hii ofisi, hata kwa hii mlango hawataniwezesha wala kunikubalia kuingia.
Uh-huh.
Wapendwa, hiyo ni mawazo yako.
Hallelujah.
Biblia inasema mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu.
Amen, amen.
Mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu. Mungu alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako.
Amen, amen. Amen.
Unaposoma maandiko, Biblia inasema wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia, alisema na dunia iwe, ikawa, na miti iwe, miti ikawa, na maji iwe, na maji ikawa, bahari na samaki zote zikawa katika bahari.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Ilipofika wakati wa kuumba mwanadamu, haleluya!
Yeah. Amen.
Ili neno linanitiaka nguvu.
Uh-huh.
Ili neno linalofanyaka nisiogope mwanadamu yeyote, maana hakuna mtu anaweza kunidharau.
Amen.
Mimi ni kiumbe cha dhamana.
Hallelujah. Amen.
Maandiko nasema Yesu alisema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Walipumzika wakatulia, maana mwanadamu ni kiumbe cha maana, maana mwanadamu ni kiumbe cha faida.
Amen. Amen.
Walipumzika wakimuumba na kumtengeneza.
Amen.
Kwa hivyo, mpendwa, usijidharau, usiangalie vile unakaa, usisikilize vile watu wanasema.
Amen. Amen.
Sikia Mungu anasema nini juu yako.
Amen. Amen.
Kumbuka gharama aliyolipa kwa ajili ya maisha yako.
Uh-huh.
Kumbuka jinsi alivyojitoa kwa ajili ya maisha yako.
Uh-huh.
Mtazame Bwana, omba kwa juhudi, omba asubuhi bila kukata tamaa, omba mchana, omba jioni.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
Mungu wetu hachelewi, Mungu wetu hakuji haraka, anakuja kwa wakati unaofaa.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Wanaomngojea Bwana hawawezi kuaibika, wanaomngojea Bwana hawawezi kuaibika.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes, yes.
Ninapohubiri namna hii, ninakumbuka siku moja, ninakumbuka siku moja, sitasahau na sitachoka kutoa huu ushuhuda. Kuna siku nilikuwa ICU, kuna siku familia yangu walifika mwisho, kuna siku watoto wangu walifika mwisho, kuna siku mume wangu alipoteza tumaini. Walikuwa wanaenda asubuhi, hata hawawezi kuniona, niko huko ndani nimewekwa, wanasimama tu wanaambiwa ripoti, yule mtu wenu leo ameamka vizuri kidogo. Wanatoka wanaenda nyumbani wakiwa wanamtazama Bwana, wanajua baba hatumuone, lakini wewe unamuona.
Amen.
Wanakuja tena jioni, anaendelea namna gani? Ako tu hivyo mlimwacha jana. Wanatoka tena wanaenda. Mpendwa, usicheze na kukaa mwezi mzima auoni mtu wako.
Hallelujah.
Unaenda tu unapataka ripoti ambayo hujua hiyo ripoti kama ni kweli ama ni uongo.
Amen.
Kilichowashikilia ni imani ya kumtazama huyu Bwana.
Amen. Amen.
Kilichowasimamisha ni maombi walikuwa naomba kwa juhudi. Na siku moja yule baba wa mshangao aliwashangaza.
Amen. Amen. Amen.
Siku moja aliwashangaza. Walikuja asubuhi kama kawaida, jinsi wanazoea, wakawaambia Micheline anaendelea vizuri, na leo jioni tutamtoa ICU, mtaenda kwa hall mtamuona. Na hiyo siku walinitoa, watoto wangu wakanikumbatia, mume wangu akanikumbatia.
Amen. Amen.
Nilikuwa mifupa kama ile mifupa mikavu, nilikuwa mifupa ambayo imekauka, lakini baba wa mshangao akaweka tena nyama, akarejesha urembo, akarejesha upako, akaniimarisha tena na akanisimamisha.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen.
Nini ambayo inakusumbua mpendwa?
Hallelujah.
Jambo gani lisilowezekana?
Amen.
Kilio chako ni nini? Ni nini unapoteza?
Mm-hmm.
Ni nani anakutesa? Ni nini inafanya ukate tamaa?
Uh-huh.
Jua kuna Mungu, Mungu anayekuja kushangaza watu, hata kushangaza siku ya leo.
Hallelujah. Yes. Amen. Amen.
Inua macho milimani, mtazame Bwana, muinue Bwana, mupende Bwana, omba kwa juhudi bila Kukoma.
Amen. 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 Yeah. Amen.
Bwana azidi kuwabariki wanaonitazama. Baba, watie nguvu katika yale mapito munapitia, Bwana anakuja. Katika kile kilio mnalia, Baba anakuja. Katika ile milima ambayo mnaona iko mbele, Baba anaenda kusawanyisha, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Baba awasaidie, Baba awaimarishe, Baba awasimamishe, Baba awatie nguvu.
Amen.
Usichoke wapendwa, mahali pote ulipo, nataka uinamishe kichwa chako chini.
Amen. Amen. Asante Bwana.
Nataka uinamishe kichwa chako chini, mwambie Baba, niko hapa.
Bwana. Niko hapa Bwana.
Mwambie Mungu uliyefungulia Petro milango, Baba uliyemtoa katikati ya kifungo, Mungu uliyemtoa katikati ya maaskari.
Niko hapa Bwana. Mungu aliyefungulia Petro milango, niko hapa Bwana. Uliyekumbuka hata kiwete mfalme tangu kuzaliwa kwake Baba ukamkumbuka.
Oh Yahweh, Father, I love you.
Hata mimi unaweza kunikumbuka tena Bwana. Unaweza kunikumbuka Bwana.
Baba uliyekumbuka yule kipofu ambao tangu kuzaliwa alikuwa kiwete, yule kiwete tangu kuzaliwa alikuwa hajatembea.
Nikumbuke mfalme wa ajabu. Kumbuka maisha yangu, kumbuka familia hii, kumbuka watoto hawa, kumbuka kanisa hii Bwana, tukumbuke mfalme.
Baba ukamsimamisha, Baba ukamrejeshea heshima, Baba ukampatia nguvu.
Ye, utukumbuke Bwana, ukumbuke Mungu wa Eliya, kumbuke Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo.
Baba tunakulilia, kumbuka mtu siku ya leo, kumbuka yule mama, kumbuka yule mjane, kumbuka yule yatima, Baba wa uwezo, kumbuka wale wafungwa wamefungwa, Baba wengine wamefungwa bila hatia.
Baba, utukumbuke tena Bwana. Baba, ututie nguvu, utuwezeshe Baba katika safari hii, safari ambayo ina miba, ina majaribu, ina vikwazo vingi Bwana. Baba, ututie nguvu, utuwezeshe mfalme katika safari hii, utufungulie milango, milango iliyofungwa mbele yetu, matatizo iliyotupata katika njia Bwana, utusaidie.
Mungu mtetezi wa haki, Baba uliyetetea Petro, Baba wakumbuke walio na problem ya immigration, wanaishi kwa wasiwasi.
Oh, tunakuhitaji. Oh, tunakuinua mfalme, tunasema ni wewe tu Mungu wa mamlaka yote, Baba mwenye kuinua tena, mwenye kuinua tena Baba, kupandisha watu juu sana, ni wewe mfalme, kuweka watu kiwango ya juu, ni wewe mfalme, mwenye kufungua milango, mwenye kuleta amani, mwenye kuleta faraja, mwenye kuleta ndoa, mwenye kuleta kuinuliwa, mwenye kuleta kazi nzuri, mwenye kuleta promotion, ni wewe tu tunakuheshimu.
Baba wa rehema, simama Mungu wetu, wewe unashangaza watu, Baba washangaze. Tunakutegemea, tunakutumainia kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Asante Bwana wa neema, asante Baba wa upendo, asante kimbilio na tegemeo, asante Mungu mkuu, asante mfalme wa amani. Baba unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili.
Tunasema asante Bwana kwa kuwa milango inaenda kufunguka, milango ya chuma inaenda kufunguka mfalme. Oh, ninakutukuza mtawala, sababu wewe ni Bwana wa ajabu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tenda mema Bwana wa Bwana. Waweza, unaweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote.
waweza, waweza oh, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Baba unaweza, waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Mwokozi, unaweza mambo Baba unaweza, waweza, oh, waweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Oh, Baba unaweza, mfalme wa amani. Oh. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe unaweza mambo yote.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Asante kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana mbele zako.
Yes, Lord.
Baba, nakuja mchana huu wa leo, nainua yule mama ambaye amefika mwisho anakata tamaa.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Nainua yule baba ambaye amedharauliwa mpaka akapoteza heshima yake.
Yes, Lord.
Nainua Baba hii jamii ambayo hakuna maelewano tena, ndoa imeharibika.
Ndio Bwana.
Nainua yule mtoto yatima ako pale anajiuliza maisha yake itakuwa namna gani.
Yes, Lord.
Baba unayeshangaza watu, Mungu mtetezi wa Petro, na kualika mchana wa leo, tenda jambo katika maisha ya watu wako, tenda jambo katika maisha ya watu wako.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Gharama uliolipa juu ya watu wako ni kubwa.
Ndio Bwana.
Baba, acha wajue kunaye Mungu.
Yes, Lord.
Haijalishi wameteswa mara ngapi, haijalishi wameteseka miaka ngapi, haijalishi wamegonjeka miaka ngapi.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba unayeshangaza watu, uliyerejesha Baba miguu ikawa nguvu ya yule kiwete ambayo Biblia inashuhudia tangu kuzaliwa alikuwa hajatembea.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Baba, hukuangalia miaka, ulimsimamisha tena, ukamuimarisha tena, ukampa furaha tena. Rejesha furaha katika maisha ya mpendwa anayenitazama.
Yes, Lord.
Rejesha furaha katika maisha ya dada anayenitazama.
Ndio Bwana.
Rejesha furaha katika maisha ya jamii ambayo Baba haina amani.
Ndio Bwana.
Rejesha amani, maana wewe ni mfalme wa amani.
Asante Bwana.
Baba, kuna mama pale amekuwa tasa, anahesabu miaka tangu niliolewa.
Ni miaka 10 sijapata mtoto. Baba Mungu wa Ana, jitukuze na ijulikane huko.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Mungu wangu, kumbuka wafungwa. Wewe uliyetetea Petro akiwa gerezani.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba wa rehema na neema, wewe sio mwepesi wa hasira dadi.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Fungua milango ya gereza.
Ndio Bwana.
Dhambi zetu hata zikiwa nyekundu kama damu, Baba unasema utasamehe.
Ndio Bwana. Oh Bwana wa Bwana.
Haijalishi walifanya nini Baba, uwasamehe, maana wewe ni Mungu wa rehema.
Ndio Bwana.
Baba, wengine wamefungwa bila hatia. Mungu mtetezi, simama uwatetee. Hakimu wa haki, simama uwatetee. Mungu wetu tunakuita, maana wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye msaada, wewe ndiye jibu, wewe ndiye anayetia mwanadamu nguvu.
Ndio Bwana.
Baba, sitasahau kukushukuru kwa ajili ya leo, umenisaidia tena kuongeza mwaka moja katika miaka yangu. Baba, jina lako lihimidiwe. Sitaichukua kuwa kawaida, ni kwa sababu ya neema na rehema zako. Waliokufa mbele yangu Baba hawakuwa wabaya kuliko mimi. Ni kwa neema tu ninaishi siku ya leo. Na kushukuru Baba, napokea kwa shukrani hii baraka. Ninasema asante Muumba wangu, moyo wangu unajaa shukrani. Pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, maana zote ni zako. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu unaenda kutenda mema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kushukuru.
Amen, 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 amen.